Karibu sana kwenye ET Entertainment Trending. Mimi naitwa Kate the Air Personality na hii ni Stein TV. Tunakusogezea stori zote kubwa za ndani na nje ambazo zinaendelea kupop up kwenye mitandao ya kijamii. Niko na story nyingine kutoka kwa Sunday Mjeda, LINEX huyu mwanamuziki mzuri kabisa. Ehe, lakini pia amefunguka kuhusiana na Harmonize wazi wazi, amenyoosha mikono kwa Makonde na kusema kwamba yule Makonde kauzu sana. Da, ameandika hivyo kupitia akaunti yake Instagram. Akaongeza na kusema kwamba yeye alikuwa anafanya muziki ila vijana wa sasa wanafanya biashara bila kujali utaongea nini na wala utamuonaje. Anachokizungumza Sunday Mjeda ni kwamba wanamuziki wa sasa hivi kulingana na trending inaonyesha ni wazi wako kibiashara zaidi, tofauti na wao ambao walikifanya muziki kipindi cha nyuma. Inaonekana kama kipindi cha nyuma watu walikuwa hawapati pesa sana kama sasa hivi ambapo pesa inaingia sana kwa wanamuziki. Imekuwa tofauti, lakini sasa hii anaonyesha kabisa mkono, mimi mkono wangu naenda kwa Harmonize kulingana na ngoma ambazo anazifanya. Sijajua ni ngoma ipi ya Harmonize kwa upande wake anaipenda ama la, lakini pia alikuwa analenga nini kwenye ngoma za Harmonize kwamba hazina maadili, hazina nini, sijajua. Lakini pia amezungumza kuhusiana na hilo akiwa amemlenga Harmonize na wasanii wengine ambao wanafanya mziki wa aina ambao wanafanya Harmonize, kwamba wako kibiashara zaidi, hawataki kujali kwamba utajisikiaje, utaonaje, yani si kikubwa tunaingiza pesa. Lakini pia muziki katika hali ya kawaida ni sehemu ya biashara. Huwezi ukawa unafanya kitu cha kujifurahisha tu katika umri huu wa wasanii ambao kama wakina Harmonize, Diamond na watu wengine kama hao, alafu bado ukawa unafanya eti for passion, sio biashara, itakuwa ni kitu cha ajabu kidogo. Muziki ni ajira, watu wanafanya muziki na tunaona vijana wengi sasa hivi wanapambana kufahamika, kazi zao ziende mbali na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tunaona Sunday Mjeda jinsi ambavyo amelizungumzia hilo. Sijui anakwama wapi, pengine ndo hayo maendeleo ambayo wasanii wa zamani wanaona sasa hivi wanayapata, wanaona wanatamani pengine wangekuwa kwenye hizo nafasi. Wanayo nafasi ya kuendelea kupambana. Tunajua tuna wasanii ambao wachache wachache ambao ni wa muda mrefu, lakini wakitoa ngoma mpaka sasa hivi zinaendelea kufanya vizuri kama Lady JD. Watu wanakuja na hits zinafanya vizuri. Ni swala la kuwa tu wabunifu ili na wao waweze kupata hizo pesa. Mimi naitwa Kate the Air Personality, hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.